Mwanaume, because how will a sane person even think along line ya mtoto kunini na sasa umeleta hii umbwa imetoka kunitusi saa hii na niambia nataka kukua yeye.
Hebu mdrop.
Imenitusi.
Uko na vita na kila mtu.
Hebu mdrop tafadhali. I'm not in the mood.
Umeniita Christian tena umeniita kwa hii takataka.
Hebu mdrop.
Like seriously. Takataka inaniambia inataka Kwa yeye.
Huyu anataka nini hapa?
Like mimi ni kwa wewe Nyako, like seriously, wapi kwa wapi? Kama ni kunyoa umenyoa juu yangu. Ni kwa mimi ni kwa wewe aje? Kama
Tizian, hebu mdrop ama ni wadrop wote alafu urudi.
Watu asubuhi na jioni huko huko Telegram.
Enda huko.
Nani anataka kukua Nyako?
Je, mimi nitakusaidia? Mbona unapigana kila mtu?
Kwa nini wewe nani King, nani King Tizian? Kwa Cindy amenitusi akajitoa. Tena mimi naona unani request, mimi nakuchukua mnakuja pamoja. Like serious?
Eh, nimeona wote, so I was like maybe mko sawa. Sikujua mko na issue.
No. Na and we talked about this yesterday.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Afraid of this. Hizi za familia za Kapunye. This was just content that was supposed to make somebody feel bad. Let me get rid of all this. I don't need it. Yeah, I'm dating and the mood of my moment is totally different. And I expect you guys to respect that. Yeah. I'm not going into details of what I'm doing. But I expect a lot of peace to come my way. Sipendi vile mnani address all the time. Hiyo energy ya kutukanana na watu na kuulizana maswali pia staki. I'm moving away from that shit. Muniache. Mimi ni maskini hivyo hivyo, muniache. Just leave me alone. Abu anasema nini? Abu unasema nini hapo? Abu anaosema nini? What is Abu writing there? I've said I am dating. Yeah, I am dating and I expect you guys to respect that. And that is why I'm not going to get involved in hizi mashagalala bagala, hizi makelele za online. Tayari ninatumiwa zingine hapa. I'm not reacting either. Guys, muniheshimu. I know I'm a failure. I know I'm a failure. According to you guys, I'm a failure. Si muniache na hizo failures zangu. Why do you keep on pointing out my failures? I'm a failure. Mimi akili yangu imebaki tu hapo kwa Zara. Mniache. Na hiyo Zara mnaitamani. Hakuna, everybody want to dress well. Msijifanye. Gisiko gimention na mana lewni, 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 wote, nanga, wote. Why don't you use something else to refer to me? I help the needy people here all the time. Hata yangu ilikuwa content, watu wa delete. Abu, I never made content with you online. Guys, kwani nilimaking content na Abu? Abu alinikatia in real life na nilikataa because I was not ready. You know? I was not ready to date. Hiyo time ulikuwa unanikatia Abi. Abu, usinifanye nikuanike. Wacha kierere. Usifanye nikuanike. Stop it. We are not in a relationship. You are my friend. You know it. You know that we are friends. Wacha kuchanga, changa, changanya watu hapa. Watu watatoka na vitu hazieleweki hapa. I'm dating. I told you that I'm dating. I told you that I am seriously dating. Respect that, please. Na wache ujinga. We are friends out of TikTok. You know that. Aya, hizi video za Kapunye's family I think nimezitoa zote.
Nimetoa hizo za Roy pia cause hizo zilikuwa tu content guys. There was nothing between me and Roy. Nothing. Zero. Najua kuna wale walingoja Puma part 2. Puma part 2 is not there. Aya, ni relationship gani tena ilikuwa content na ikaingia maji? Ya Puma pia ilikuwa content and before I realize kuma yangu ilikuwa out there. Mpenzi wangu ako na hiyo kuma, so it's not a big deal. Gani tena iko na nafaa kudelete hapa? I hope nimetoa kila kitu. Hii story ya kuflirt na watu nimewacha. It doesn't look good on me. You just look cheap and confused. Muhesh, Masaki, nishazitoa. Hizo picha zangu na Masaki nishazi delete. Nime delete anything that will put me in bad light hapa cause I need my peace. Oh. Most of these things were just content. They were never that serious. And I'm taking my relationship very seriously. That is why I'm distancing myself from this hizi vitu za content creation. There's content creation and there is real, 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 real relationship. Hizi za TikTok ni content as far as I am concerned. Zote zilikuwa content. Unajua kuna mtu anaweza fanya content mkafikiri hii ni ukweli, hii imeenda, kumbe hata hamna. Lakini hiyo ya kuma iliniweka in bad light. Unajua hiyo ni kitu siwezi turn back. I only remain with my regrets. I have to now get serious with my own life, guys. It is messed up enough. It is messy enough out here. I think nimezidelete zote. But anyway, hizi ni vitu siwezi delete kwa internet cause watu wengine walizi post, but on my side nimezitoa. Ah, hii ya Masaki bado iko hapa. Get rid of it. Masaki ukuanga guys. Hiyo kwa hii hapa ama lihama. Huwa mna post video zangu and then mimi mwenyewe nikipost TikTok inaniambia nimeiba content and the image is mine surely. Wah, let the guy be. Kwani nilikuwa nataka nitombe? Kwani namtamani? Nilikuwa nataka nitombe. You cannot ask about people. I cannot ask about people because I want them, mama. Ama unaona niko desperate. Do you think I'm desperate like you? That was a friend. Watu uko sana. Eh. Tukaoge, mimi hata sioge. Nataka tu kuvaa manguo hapa niingie tap tap. Na ngoja Jennifer. Jennifer ameamka ama analala? Let me try to call her. Ebu kama hey, gimoro mako tienda. Hey, hey, hey. Ah, gimoro mako tienda. Ni nini hiyo huwa inashika mguu ya mtu?
Hey, inaitwaje hiyo kitu? Imenishika. Uje nifaa nalala ameamka. Wa! Ah! I cannot move. Surely. Ai! Imenishika mguu. Jennifer, sasa
Sasa
unalala?
Si nimekuwa mgonjwa haki. Nimeng'olewa meno leo.
Ah, we ni mgonjwa?
Ah, ile meno ilikuwa inanisumbua kwa life nimeing'oa leo.
So ukuji live leo? Aki.
Hebu nioge nione kama nitaweza kuchangamka.
Juu mimi natokelezea saa 3, saa 3 ya huku kwetu ni saa 5 ya Kenya.
Saa
Saa hii ni huku kwetu ni saa 2 in the next one hour.
Ah, okay. Acha nioge.
Ah, hebu tuingie live tutafute pesa.
Okay.
End month guys. Muscle pull. Imenishika mguu. Ni nini mapya? Mko na mapya gani? Mimi siko kwa hizo drama zenu. Nasikia mnasema mimi ni maskini. Mniache na umaskini wangu guys. Me, I'm not complaining. I'm not complaining. Mi bora nimekula. Grandeza hai. Lola ako Kenya. Mimi nimewaona. Maoni yangu ni hii. Hii ndio maoni yangu. Najua mnangoja maoni yangu. Ninawaambia congratulations. Meeting somebody online and putting the energy to trust them, give them your time, share with them your moments is not an easy thing, especially when you are miles apart. It is hard work. Guys, easy relationships are TikTok, not TikTok, online relationships, dating sites where the other person is the other end of the world. They can make you crazy. So what I will say is congratulations to both of them. Lava Girl pia naona is getting married to the love of her life. Si mimi naweza tu kuwa congratulate guys. They are both marvelous couples, both of them. Yeah, and they are equally wonderfully made. Wote. I'm happy for both of them. I'm happy for them. Yeah. So sisi nimewa congratulate, msiende mkasema Nyako ameongea vibaya, cause wote ni marafiki zangu. Wote ni marafiki zangu. Can you believe it? They are all my friends. Nikienda upande ya kina Lava Girl, they treat me well. Nikienda kwa Emma, they treat me well. So mimi nitasema tu pongezi. Sasa tungoje harusi. Tuone which wedding is going to be the best amongst, because the two parties, they have had relationship with each other at some point. So inshallah, let's see which team wins when it comes to elevating the relationship into another level. I'm happy for them. Tunaongelelea LGBTQ. Tunaongelelea kina Emma. Mia auch. Yeah. We can only wish them the best. And distance relationships are very hectic. You have to be very patient. So congratulations to them. Wote si wana date mbali mbali. Lava Girl ana date mtu wako US, Emma ana date mtu wako Sweden. Hizo ni long distance relationships. Guka kuja hapa, enda kwa watu wadogo. Mimi ni guka, usini watch na uguka wangu. I don't know why my age irritates you guys. I don't know why my age bothers you guys. I don't want to be young. I'm aging like a fine wine.
Age yangu inawahusu nini? Ni kama nataka mnioe. Nyinyi ni wadogo na mnakaa kama nini? Mnakaa kama ang'oa? Uchalo men. 18 till I die. No, I'm aging. I'm not young anymore. I'm not young and it is what it is. I'm not aging backwards. I'm aging forwards and I love my looks. I just have to work on my skin so that I can look good. I have to work on my skin, which I do. Hakuna mtu atabaki myang hii dunia. And that is why we all have to fulfill our purpose. You have a purpose to fulfill. Hebu nifungue dirisha. I think my heater is too high. I'm sweating literally. I'm always cute. Thank you. Ninakaa poa. Dankeschön.
But anyway, eh? Niambie.
Nakuulizaje?
Eh.
Unajua ule rafiki yetu hata nimeona ni kama nywele zake zimesonga kutoka huku zimefika huku. Yeah, I think hiyo kitu ilimuaffect sana. Hiyo kutumatuma nini vile aliamka akashtuka, I think iliingia kwa akili yake.
Hebu nipatie mutaratara huyo huyo wa nywele sijashika. Rafiki yetu.
Ule rafiki yetu ali nini alituma simba 17 kwa harusi.
Guy. Sasa huyu rafiki yetu mwenye alituma hizo simba, ujue pia yeye hayuko sawa, but hope atakuwa sawa. Unajua hivyo eh? Unajua aliplead arudishiwe lion hata kama ni nusu, Diana.
Mafudhi.
Alisema si mafudhi pekee, alisema mwenyewe achukue lion mzima mzima, lakini atoe zile
Hebu angalieni, angalieni comment section. Aki watu wa comment section aki wako na udaku comment section mnakuanga na hebu angalieni.
na ndio unaona ndio chai inaanza kumwagika.
Aya, wanifunge, wacha nifunge hii live, mimi sitaki maneno.
Dana.
Huyu rafiki yangu nampenda sana.
Hai Kanyambu, welcome. Dana alisema wachana na lion.
Hey.
Unajua alituma zile lion za ndume, akasema heri tu apatiwe zile zinaitangwa scrotum, mabengo zinaitangwa nini zile zile mbili kwa kila lion, kwa hizo lions 57 unajua zile vitu zinakuanga mbili mbili, at least aone kama anaweza enda kupimisha kwa kilo,
Na nani? Mjinga hii, mjinga wewe.
Aone kama anaweza enda kupimisha kwa latiri aki hata apatako kakitu, lakini bado ni kugumu Diana aki, so maybe sahii alibaki na manyoya.
Lakini Paulina, Paulina, based on that, what is that friendship? Let's be honest. Unaona hizi groupings na kila kitu hizi, is it friendship? Tuseme tu kweli. Ni friendship hiyo?
Eh, unajua hata mtu akikutumia lions 50 something aki, si ujiulize tu swali yake, hata kama ndio tuko na njaa ama utasemaje di? Mwingine hapa si alituma mpaka akadisappear, alirudi amejiita mpaka alirudi amejiita sijui jina gani hiyo ya huko kwao ya Kikale, Winrose.
Hey, ule unajua kwanza, Wacha nikwambie, huyo alituma Lions
Chebo. Ah, si Chebo.
Anaitwa
Alikuwa tena kwa relationship na chizi mwenye ana worship war.
Winrose yeye anajiita nani Zubeida? Anajiita Sam
Sijui.
Chumba.
Sasa ujue
Windro anaitwa Chumba.
Chumba, anajiita Chumba.
Chumba.
Sasa sikia, ujue alituma Rose pesa zikatumika na tena akakuwa in a horrible relationship with a Christian mwenye ana worship war, Dr.
Eh,
War. Sasa ujue hiyo sasa ni shida tena.
we nakwambia.
Yaani aliingia kwa relationship na nani, si ule Dwanzi mwenye alikujanga hapa akijifanya eti aliona kama aliona Nyako akinyonga Jacqueline, Jacqueline akinyonga Nyako kwa usingizi, ule Dwanzi.
Na unajua Unajua fununu Fava. Unajua fununu pia nasikia ni kama wameachana na kale ka boyfriend kake
Eh?
Kita.
Eh, huyo naye aliachana naye. Waliacha na si nasikia huyo pia ameomoka na pesa zake.
Huyo sasa ndio amekula hizo pesa vizuri.
Nasikia ni 4-0.
We eh?
Ni kubaya, ni maombi tu.
But Diana, let us blame friendship na peer pressure na groupings za ground. Kama kazi yao ni kila weekend kukunywa, kukaa kwa yani that lifestyle it's so boring na inaweza fanya watu wasifocus. Kama ulikuwa ni mtu mwenye umefocus, lazima itakurudisha nyuma.
Wacha nikwambie kitu. Anytime you are friends with a person that is not employed, a man that does not have a job, a man that has no respect for his wife and his children, you are bound to fail. As a woman, when you make friends with single men, wacha nikwambie, kama we ni mwanamke una make friends with single men that do not take care of their children, they are deadbeats, they don't have proper jobs, you are going to lose out because they will not inspire you, they will not motivate you.
Yeah, yeah, burden. Eh.
What they do is to take from you. What happens now, ma single men wanajipozisha kama the support system, great support system, lakini ni great support system kama wanataka kulala na wewe you are at their disposal. Na wacha nikwambie kitu moja ujui. Paulina, hii kukua mnono imenifundisha vitu mingi sana. Unajua kuna wanaume wenye wanajifanya eti wanakupenda vile ulivyo because wanataka tu kukudinya.
Niambie. I know.
And that is what they were doing to that woman. I'm saying it plain and simple here. Walikuwa wamemweka pale hivyo wanamdanganya vile yako beautiful but wanamdinya na wakichukua pesa zake. That is what they were doing.
Wow.
Yes, ati wewe uko mzuri nzuri.
Alafu Diana,
And then alikuwa na makao yake. They were taking advantage of her house, taking advantage of the home that she had provided. Wako pale wanafanya vitu zenye wanataka.
Alafu ukijua na kujanga pia na insecurity na kukosa pia kujipenda. You feel that you are not worth.
Bas, hiyo.
So when you have ukipatana na mwanaume akudanganye na kupenda vile uko we una fall in love kabisa.
Wacha nikwambie pia, ukiwa na insecurities unaweza kuwa sasa wewe unakuwa kama utumishi kwa wote.
Niambie.
Yani uko pale ni kama ati you are providing comfort for people.
Yeah.
There is no day providing comfort and homes for men can be rewarding.
Yep. Eh.
Nimekwambia. None.
Eh.
Ati kuna siku moja utaambiwa ati kuna trophy utapatiwa kwa kupatia wanaume accommodation na place ya kuishi na chakula.
And
A grown man, you are the one that will suffer as a woman. And that is what is going on now.
And let me tell you one thing. Do you know huo msichana alikuwa amefocus vizuri sana mpaka vile alianza kujiassociate na groupings.
Si hiyo ndio imemuumiza? Hiyo ndio imemuumiza.
Yeah.
Yeah. Unajua? Hiyo savior mentality. Na si ya familia yake iko huko kivyake. Yeah, waliachana na bwana. So savior mentality is the biggest problem. Yaani wewe unataka kusort out wanaume wakubwa, unataka ku make sure they are safe. You will suffer. Don't do it. Unajua?
So now they hata yani hiyo group yote tu unaona tu vile iko they are not people who care about the welfare.
And Diana Rose, nikuulize sahii vile uko hivi una feel ako ka feeling, unaweza explain na hiyo feeling sahii vile uko ukijilinganisha vile ulikuwa and sahii vile uko, because to be sincere unakaa poa. Hiyo feeling ni gani? Unaweza tuambie, yani how do you feel?
Oi, The only thing I regret is my husband is not here to experience this because he loved the fuck out of me. He would have been the person who would have loved and enjoyed seeing me succeed in what I desired most. That's all. So that's the only regret I have. Like, that's all. Unaona? But I feel good. I'm way healthier. I do so much that I couldn't do. And I am able to be productive in every aspect. Yani even just hata ukikaa chini unataka kusoma kitabu au lali, unaisoma, una consume whatever it is in there, you enjoy yourself, you're getting more involved in activities in the community, outdoor, you're working out. It is just so beautiful. I love it. I mean, sina ule uchovu, yani ati ukitaka hata kutoka unafikiria mara 10 unataka kutoka, mwili ni mzito, hutaki kusonga.
I know.
So mi sahii hata unaona vile nimekaa hapa hivi kwa hii live, nikitoka naenda kwa gym ndio nitarudi kulala.
Wow.
Naenda kwa gym.
Congratulations.
Yes, I'm going to the gym. From the gym, I'll pass by the grocery store, nirudi, nipike, bas, kitanda, kulala. Kama kuna chai tutasikiza.
And I know that una encourage a lot of women wenye wana feel ni impossible ku lose weight. Najua wako hapa maybe wanakuonanga, wanakusikiliza. You never know, Diana, because kuna kuanga na insecurity na kujanga na mwili kubwa, unaelewa?
Kabisa. Alafu hiyo insecurity iko toxic. Unajua kwa nini? 'Cause kuna vile wanaume pia wana take advantage of it. Kuna wanaume wana target wanawake wanono, Paulina. Na wanawaambia wanawapenda. It's called dare dating. So wanapiga hizo mahesabu zao, wanasema we hebu enda uone kama huyu atakukubali. Akikukubali then utakuwa umewin. They do that a lot. So, and sometimes because you are overweight, your insecurities take over you, and then you start trusting these men, thinking they care about you. They don't give a damn. Yeah. So unaenda unakuwa your heart. Unaelewa?
Yeah.
Yeah. So it happens.
Yep. Wow.
Iko very sad. So, but the being healthy is way better. Unaona? Unasikia, yani there is a lot of joy that comes with weight loss. For me, I feel much, much better. I'm so happy where I am. Niko very happy.
We. Yeah, unakaa poa. A lot of people wanasema unakaa poa. I know that si journey ya siku moja.
No, it's taken me years to be where I am now. And it's not just year. Nimekuwa years in work. You put in the effort. Unaona? Lazima uweke, you have to put in the work, I'm telling you. Paulina, you have to work hard. Weight loss sio rahisi. Nilikuwa nataka kuonyesha picha ingine hapa na ndio natafuta.
Aya, nionyeshe.
Weight loss is not a joke. Weight loss si mchezo.
Tuko hapa, wacha tungoje.
Weight loss inahitaji a lot kabisa. Na natafuta picha kangu kingine. Hii wimbo yenye siku hizi inaitwa ya Singapore ilitoka wapi by the way? Natafuta hii picha yenye usiniambie. It's what I'm looking for.
Lakini mbona Paulina, sasa wewe usiwahi jaribu kupita hapo.
Up, I know, moms girls, thank you for the hand ataki. Guys, yeah, kila mtu mwenye ameni appreciate siku ya leo, nasema asante, thank you for the coins. Nime appreciate tu sana sana sana. Asanteni sana. Mama girls, thank you.
Mom girls, ume appreciate. Mom girls, mambo. Unajua kitu moja about pia ukiwa weight loss pia inakuja na, how do I explain it? Unajua Paulina, pia
A lot of health issues ama
hata si health issues pia mental things. Kila wakati uko zile za unataka you want to make it right, unanielewa?
Mm.
Unajaribu kui make right but I, yani you're constantly trying to make things okay but it's a bit hard because mentally hauko prepared, unanielewa?
Yeah.
Yeah, so utajinyima chakula. Ushaona wale watu wanasema ati oh, leo mi sitakula lit once a day, kitu kama hiyo, then unashindwa kumaintain.
Yep.
Yeah, and once that happens, tena hiyo pia ni another mental torture. Uko stressed na hiyo cause ulifail, so hiyo pia ni problem ingine tena. Yani nakwambia ni shida.
Najua.
Ni shida, shida after shida.
Kuna this lady mwenye anajiitanga Caroline Iminza. Anakuanga pia amekuwa kinini na weight loss for the longest time but she's doing good. Hata leo
Oh, she started losing weight.
Umemjua Caroline Iminza?
Mi namjua, nakumbuka akiwa bully.
Tumekuwa eh?
Nakumbuka akikuwa trolled siku ingine hapa kwa TikTok.
Not hata sometimes anakuanga trolled kwa comment section yake. Watu wengine wanakuanga very nasty with their words, wanamtusingi tu bado, but pia yeye anakuja, imagine Diana.
Eh, nakumbuka akiniongelesha vile anataka ku lose weight.
Ati dada ya Black, huyo ni dada ya Black Cinderella Diana?
Mm-mm.
No, si huyo Caroline Minza.
Kuna time alikuwa anapika mandazi.
E, mandazi.
Kuna time alikuwa anapika mandazi na remember. So
Hata leo nimekuwa kwa live yake, tumechill, tumekaa tukapika, tulikuwa tu tunaongea, alikuwa anatuelezea pia vile pia na challenges tu za hapa na pale, rejection sometimes ukiwa sijui kama ni mtu ukiwa mwili nene kama unapatanga hiyo rejection ama ndio ni yani, tulikuwa tu pale tukiongeongea.
Of course rejection iko, si hata ukienda club, si unaona vile watu wanabehave na wewe. Most of the time, especially hizo Kenyan clubs, I think they are worse. Hizo clubs nafikiria zinakuanga mbaya sana. Juu watu wanakuwa yani, kuna vile mnaangaliwa huko, wale wanaume wanakuongelelea vibaya wakikuangalia.
Mnaangaliwa ya.
Wanaume hawaogopi, wanafanya tu hizo vitu 'cause they don't care. Sometimes they can be very brutal na waogopi chochote.
Yeah.
Nikuulize, huyu Betty Kyallo amezaa ama bado?
Nani?
Unajua Betty Kyallo ako na mimba wewe?
Akona mimba ya kale ka kijana najua.
I think I'm happy.
Yeah.
Nini, it's good kama kwa hivyo si ni poa. Like I'm happy for her.
But mimi mwenye mwenye ndoa.
Paulina Ebona, Can you know this is me?
Wow. Eh, Diana umejifanyia kazi. Wow. Wow.
Umeniona hapo?
Wow. Wow. Imagine. We umetoka mbali di. Hata hata ukijibamba ama hata uamue kuamka kutuda yayo umetoka mbali.
Si ndio?
Sometimes ukiangalia hizo picha, oi, I know umetoka mbali di.
Umeona?
Ya, nimeona. But you are still beautiful.
Yeah, nikuonyeshe ingine. Uone umbali inaitwa umbali tumetoka na mahali tumefika, umbali tumetoka,
Imetangwa wacha tu na mahali tumefika,
tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza,
ndiyo maana kwamba wewe ni
sio kwa uwezo wangu,
sio uwezo wangu, ila ni kwa
bali ni kwa uwezo wako. Mahali nimetoka Baba, naomba nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika.
Wow. Wow. Yeah, sahi I understand. Mi naweza tu kukwambia tu congratulations, congratulations.
Hata hiyo
Yeah, and najua
Haya. Tena unajua kuna video ingine hapa ninakaa kama Caroline Minza ukweli.
Ebu
Wacha nikuoneshe. Si hapa nakaa kama Caroline Minza jameni.
Ebu nione.
Utafikiria ni yeye, ngoja nikuoneshe hii video uone.
Semester has begun.
Si hii nimeweka nini?
Aya, ni ukweli unakaa kama yeye. Mlikuwa kama twins.
Jameni. Sio ni Caroline Minza.
Akidi umetoka mbali. Kai Diana.
Mm?
Una believingi sometimes ni wewe saa hii vile uko hivi?
Saa ingine si believe, saa ingine najichuna asubuhi. Mm?
Uliona ile recording yako ulirekodiwa na anaitangwa nani? Was it Jasho la Kisusu yenye ulikuwa umevaa jeans ukidance? Ulienda ukaangalia hiyo video?
Live on Instagram.
Mm. Ebu ona, that's me.
But I want to hope that I can do this one.
Diana umetoka mbali.
Let me wait for one or two people to come so that I can know if I'm doing this right.
Na nywele sita kwenye kichwa.
I have never gone live on Instagram.
Umetoka mbali.
Nywele sita.
Nimehesabu ziko nane Diana.
Ati umetoka mbali. Yaani hadi kama sauti kutoka ilikuwa ni shida,
Ji nimehesabu ziko nane.
Eh?
Nimehesabu hizo matuta ziko nane.
mpaka sauti ilikuwa kutoka ni shida.
Ati ndio, si ndio? Umesema nywele zilikuwa nane. Ati wewe umehesabu ziko nane.
Nimehesabu hizo hizo matuta sio sita.
Paulina, please stop. Umesema ati ni nane, ume increase.
Unajua kuna zenye zimeshikana unaweza fikiria ni sita. Eh,
Unaona?
wow, yeah. Eh,
So hapo I had started losing a little bit of weight hapo.
wait.
Mm. Hapo nilianza ku
Na unajua, hebu acha nikwambie Diana, ukijua ni wewe ulipatia labda Mwakio motive, yani ni wewe ndio ulipatia Mwakio hiyo motisha. Si unaona pia Mwakio anakuja.
Yeah, she looks good. I saw that.
Mwakio looks good.
Yeah.
Akiongeza na kuchamba atakonda haraka sana.
Ulimno Ateki?
Akiongeza na kuchamba vile anachambana atatukonda haraka sana. Udangani? Unajua Mwakio umeanza hata nini yake umeanza kuona ni kama hizi rings za nini yake imeanza kuonekana hizi.
But jana
The rings za shingo yake.
yeah, but amesema chambani tena.
Ameambia nani?
Jana alikuwa amesema yeye hizo matusi mbaya mbaya hatakuwa anachambana. Sasa sijui.
Eh.
Mm.
So watu wenye walikuwa wanasemanga ati sikujua TikTok, ati sijui Nyako ndiye aliniletanga TikTok. Guys, I had my first TikTok account kitambo sana na ilinipotelea. Mnaelewa? Unaona hii Paulina?
Yeah.
Unaona Paulina hapa?
Eh.
Hii ilikuwa TikTok account yangu kitambo. Na unaona hii mwaka ni lini? Hebu soma hiyo mwaka.
Yeah. Si, na,
2020.
2020.
So mi nilifika TikTok before all of you. Nilitoka sikukuwa tu.
Ulikuwa unatengeneza tu video.
Mmesikia? Nilitengeneza video lakini sasa si hii account yangu mi ilinipotelea. I don't know what happened. I just no, I remember. I joined TikTok in 2020 and then nikatoka TikTok and then after 2020 immediately, because this is April 2020, nikatoka TikTok cause sikuwa na interest nayo.
Eh. Yeah.
Hii time tulikuwa kwa app ingine inaitwa Clubhouse, ilikuwa moto sana.
Yeah.
So sikuwa na interest na TikTok. So nikaachana na hiyo account, nikasahau kila kitu about it. And then 2021 my husband passed away. And then I took 2 years off social media zote. So hivyo ndo vile, yeah, hivyo ndo vile sasa sikuwahi fikiria nini.
Ndio ukarudi.
So kwa wenye wanapiganga kelele eti Diana Ross alikuja TikTok ati ni Nyako ndiye alimleta saa peke yake.
Alimleta.
No, no. I was on TikTok way before all of most of you. 2020. I just was not active on TikTok. Nilichoka nayo, sikuona, I didn't find it interesting, so siku dwell on it. Hata hii account ikapotea. Unaona?
Eh.
Unaona? That's me. That's the old me. Sina kwambia mtu mwenye ameniona sahii hawezi kunijua.
But you're still beautiful, Diana.
So,
Wow.
yeah.
Hiyo nini si ungepatia Magi ile siku yenye walikuwa wameenda dinner.
Oh yeah. Hii ni ya matanga.
Eh,
Hii ni
si pia Magi alituvalia matanga pia ama hiyo yake ni ya
Oh, alivaa nini ya matanga.
ile ya kichwa.
I remember. So ni hivyo. Kweli my journey has been long and I'm very proud of myself. I've come from far. Toka mbali sana.
Mbali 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 mbali.
Wenye wananichekeleanga ati mi ni mapengo. Guys, Paulina, this is how my teeth used to look like until I started having diabetes. Unaona?
Zikang'oka ya.
Yes, diabetes and all those issues I had, meno nini, weight gain inakuja na mashida mpaka iharibu meno zako, unaona?
Yep. Yeah. But ulituambia suna. Suna.
Oh, tarehe 11, si unaona? Si unaona?
Eh. Ah.
Mtu amesema hapo nafanana na Nelly kabisa. Yeah, si ufanana by the way.
Mnaenda kufanana na Nelly by the way.
But inataka dedication haki pia, si ndio di? We huku ni Facebook Diana.
Si hapo zilikuwa nacheza tu Instagram ndio hiyo. Christmas ingine kama nimefurahi.
Ki Diana. Na ulikuwa na manage aje ku lakini hata mimi naweza ifanya hivyo.
Unaweza?
Eh, ulikuanga umewaka hiyo dedication na guy.
Yeah.
Wa? Ulikuwa na feel tu umechoka kila wakati.
Na kukua customer wa hospitali. Customer wa hospitali kila wakati hospitali, mpaka hospitali ilikuwa imenijua.
Eh,
Ukikuja tu hivi wanajua, oh, hypertension.
eh,
Hawashughuliki, wanajua ni wewe so Client wa madaktari.
Yep.
So anyway, that's it. Paulina, wacha tuende. Hii recording haikuji. Niende nikaingie kwa gym.
Nani nani thank you guys.
Leo siendi job. Paulina, leo siendi job. Kesho siendi job, Sunday siendi job, Monday siendi job. So tuko area.
Yeah.
Nitakutumia inbox ingine hapo ucheke ujue kuna nini na kama.
Ah, ni sawa.
Haya.
Mi naweza
Ati amesema ametuma wapi? Si ni hapa hivi simu hapa. Donge simu eh.
Simu ama imekuja? Ah, huo alikuwa na mtu anachea anapandanga right away, si ati umekuja niko na time tena kidogo masimu.
Ati anachezesha huko kwake.
Upuzi.
Anachezesha huko kwake. Zubeda, hebu angalia.
Sasa labda ni drop hapa sasa hii simu yangu ingine bado niko kwa live yangu lakini nilimute.
Ati anachezesha huko kwake, ngoja sidhani. Hebu jimute uone na wewe.
Acha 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 nikimbie nione.
Mm. Mwa heavens.
Ah, ngoja.
Code.
Ndio nataka kufika. Oh.
Nitakublock.
Haiko imejengwa Na sasa hivi niko Nairobi Lavington.
Usinirekodi.
Ningekuwa najua ningeenda mpaka huko kwa kina Charlene, lakini sasa najua watu wana rent nyumba, unaweza enda huko upate wamehama.
Jana siku hizi imekuwa mdafu.
Charlene John hapa.
Shuke ni mzoom ni unmute live yangu imemute for long.
Mbona amenitumia gift? Thank you.
Sasa sijui hiyo, hata hiyo nimesikia saa hii leo na anti yangu hiyo, hata sijawahi ongea na anti yangu. Anti Duda, je, anti Duda alikwambia nini? Hiyo mama Kideki. Huyo about huo mjukuu wake. Huyo alikuwa anasema huyo msichana yake
Ah, kwani anarudia hiyo ingine?
Unajua, let me tell one thing Diana.
Hmm?
Bora haichezwi kwa live yako, inachezwa kwa live yake, sioni nini mbaya.
Yeah, achezeshe huko kwake.
E, na ndio ninakwambia hiyo, hata kusikiliza inaweza kakwa ni sawa. Shida ni ati kuallow something like that ichezeshwe hapo kwako na kila mtu akona nini, we ni sensitive.
Kwani Paulina unafikiria anaweza chezesha vitu kama hizo kwa platform yangu? Koma, siwezi.
Eh, we ni sensitive.
Mimi ndio maana nilimwambia nitumie nisikize, siwezi.
Eh, we mi nilianza kusikia sijui mtoto akafanywa. Eh, we hapana.
Eh, maajabu. But wacha Paulina, hebu tuende, tutaongea. Najua utafungua.
Si, mi sifungui sahisi, unaona mboka yangu imeiva hii, si imebakisha handat mbili niingize 2,000. Si nimebakisha handat moja niingize 2,000 ya Kenya kama nimechilapa. Ni nini watu mnakuanga mpigangi hesabu? Sasa mi niwezaje ingia na nimekaa hapa na ninatoka na 2,000 yangu clean money, niingie kufanya nini tena?
Ah, Diana Rose, thank you my bestie bestie.
Haya basi, wacha wacha basi tuchill.
My bestie.
Wacha tuchill, si ndio umeingia 2,000 ndio hiyo.
Eh? Eh, si nimeingia 2,000 guys. Ah. Na ujua hata na niko ni comfort zone yangu unatakaje?
Relax basi tuchill basi, si tuchill kama mtu.
Eh, tuchill.
Eh, tuchill.
Unataka tusikilize Mwa Evan?
Hebu nisikie, unajua hii yake lazima tusikie kimpango. Hebu niweke volume.
Unajua tunaweza msikiliza.
Eh, lakini kimpango.
Tunaweza msikiza kwani bora bora tu tunaweza msikiza.
Ngoja wewe unaweza mzuu. Hebu hata nina
Arudi kwa bwanake, hataki.
Ah, weka, mi siwezi, weka, weka.
Utacheza ama
Weka tu.
Niweke na screen ama tu sauti?
Venye unaweza.
Eh.
Amwelewi?
Sasa lakini huyo babake nani?
Hebu tuexplainie hapo anasema nini?
Huyo babake na babake Baki.
Diana, unasikia vizuri kweli?
Hiyo wakati huo mwanamume alikuwa yuko Sudan. Hakuwa Kenya. Hizo siku zote hakuwa Kenya. Na aliacha JB juu ya umalaya wake. JB alilala na ndugu ya huyo baba ya watoto.
Wa? Ati Jebaka alilala na ndugu ya bwanake.
Kwa sababu baba Bakli
Mwaheven, tusikizi rekodi zako. Enda jikoni kuna network nzuri.
yake ndio.
Anasema
Kwa introduction, si malaya ndiye anajua penye anatoanga mwanamume kwa internet ama si nani? Eh?
Recording ni kabaya.
Hayo ni venye tu amekublock tu. Hayo useme ABCD atajua ajui, itamgonga kwa kichwa kabisa. Sasa yeye badala aombe Mungu mtoto wake akuwa anatukana hata
Unataka kuongea du?
Mwaheven.
yuko hapo yeye hata mtafuta eh? Hata ni vizuri sahii niko Kenya, umesikia kutoka kwa nchi yangu.
Tena baba mwambie basi mtukane msichana yangu. Awachane na msichana yangu kabisa. Akupeleka cha nini? Ile mboga akupeleka.
Sasa hiyo shida ndio ati nilikula mboga.
Na mimi ndio yeye ndiye alikuwa anasema hata msichana yangu ndiye alikuwa anataka omena. Nikamwambia mimi nauza omena, nitakugawanyia. Si nilimwekea omena?
Ulimwekea na ulimwekea bure na kuna pesa alilipa mpaka hizo vitu ikatoka Kenya na ikafika Nuru na nikamtumania. Nikirudi Nuru nitakutumania hizo receipt kwa mama. Na hiyo receipt alikuwa na Jasira rafiki yangu Mmeru, ndiye alienda na Sharon wakamtumania.
Tafuta blue speaker uweke tusikie vizuri. Haki tusikii. Tunasikia madogo.
Haya, mumesikia, mumeelewa, mumesikia.
Hujaelewa?
Ai Nancy, comment section semeni kama mjaelewa tena hakuna niko na ninio.
Sasa
Sasa nawaambia hii ni story like it's really really really. Ah, kama mjaelewa basi hizi recording zote nitatumia nani? Nitatumia radio.
Mwa Heaven hujui kupeana chai.
Eh, sijui kupeana chai. Nitatumia si nimeambia I'm not analyzer. Mimi si analyzer, mimi si mtu yani sijui kupatiana chai.
Mwa Heaven hajui kupeana chai.
So, yani ni vitu tu mob. Nimeambia ni rekodi ya 2 good hours. Tena unanicheka. Sijui like ile sijui. Unaona?
Ona, mtu anaachilianga rekodi zinaenda bila kuongea. Unatafuta ka Bluetooth, unaweka, tunasikiza chai kiteremka. Yaani wewe patia mtu mwenye Sijaelewa kitu.
Lakini si umeelewa. Umesikia kwamba alilala na shemeji Hakuna hamjaelewa chochote bado.
Tumeelewa.
Yaani venye nimeng'ang'ana kwa shikia simu karibu na simu.
Mwahewe ni vile wewe hujui kupeana chai. Hiyo inataka tu patie mtu mwenye anajua kuchezesha rekodi achezeshe. Chai yako hata ingii vizuri.
Mumeelewa? Eh, na si ndio uelewi bwana.
Tumeelewa kidogo kidogo, yani hiyo chai.
Mnataka ati mimi nimeelewa tu hapo ati J Bag alilala na shemeji.
Atukea pau.
Alilala na ndugu ya bwana yake.
Sasa unajua, acheni mimi niwaambie. Nitatumia nani? Yani ni vitu nyingi za kuhuzunisha, walai bilai. Nitatumia tu
Drop hapa sitoki. Mimi ati ni drop hiyo nitakumute.
Don, thank you bro.
Ati drop. Wacha nikumute.
Unaona?
Ati drop Nancy.
Sasa umeelewa?
Mute.
Hakuna recording ya 2 hours.
Shida zenyu nani hapa ni moderator? Mkicheza vibaya mtamutiwa ama mpigwe block.
Hakuna recording ya 2 hours.
2 hours imekuwa hiyo one sentence. Huyo ni mpige block. Nitamtumia D zote. Unajua mimi si mtu sijui kunini chai. And the lady she's even ready kwa sababu JB aliongea matope na nilimrekodia huyo msichana. Unaona? Nilimrekodia, nilikuwa kwa live ya JB nikarekod. Nancy yuko hapa, aende wapi? Nakwambia the chai is deep. Unaona ile, si umeona mali kwingi sana nilikuwa nimemute. Yaani hizo ni place very deep and very sensitive.
Ona mtu kama Sianam anajua nanga kupeana hiyo chai za marekod, umeona?
Sasa nataka niite Sainam.
Sianam ndo anajuanga kupeananga chai za marekod hata Diana Ross. Lakini sasa unapeana chai na nini?
Mimi sijuagi kupeana chai. Lakini si nimewasikilizishia records. Si mbona kuna records? Ama bado muamini kuna records?
Ama uinvite huyo msichana aongee, afunguke.
Ako busy. Dragon, niendelee the recording za many.
Afunguke kama
Nipe mama sita.
Wepea mama sita, pea Sianam.
Aya, nitapatia mama sita. Huu ni nani?
Pea Sianam anajua kupeana chai.
Wewe WW download whatever. Umetuma invite. Basi unajua mimi I'm not good in peana.
Eh, ape mama sita.
Wacheni niwaambie, mimi sijuagi kupea tena chai.
Ape mama Sanam ataipeleka vizuri.
Niko na speaker, mimi niko na JBL tatu. I have three JBL. Nipe mama sita.
Mwite Sanamu mpe hiyo chai eh.
Aya, nitapatia mama sita. Yes, by the way nitatumia mama sita everything.
Sanamu atawachezea.
Mama sita uko wapi?
Eh, patia mama. Mkola alafu mpatie hizo nini.
Nitapatia mama sita private. Ama yuko wapi? Hebu sheni na mama sita.
Alikuwa kwa WiFi. Mwiteni Sianamu huko, Mwaheve na mpe hii kitu aiteremshe vizuri. Mwaheve na jungi kupeana chai. Tafuta Mwaheve na jungi rongo.
Sijuagi kupeana chai guys. Amjuagi, sima wanamdaga mimi sijuagi kupeana chai. Alafu acha niwaambie mimi sijuagi kupeana chai. My nini?
Mimi nataka watu wenye wanajua.
Sijuagi. Alafu sijuani kuongea uongo. That's my problem. Walai bilai. Mpaka yani like I'm trying to Will Grace unanicheka.
Mwaheve naweza peana chai uboeke. Si mwana ndo akina Diana Ross wameboeka naye huko. Ajui kupeana chai.
Wamepaka na mimi. Sasa unakutoka ile siku Sainam, hiyo chai ya ati pia watu walikuwa wameboeka na mimi.
Wameboeka. Chai yako ni ya madurugania.
Si unaona nilipotumia mama sita. Mama sita alifanya flow ika Cheryl, umesema nini ni kujibu?
Eh, iliingia vizuri.
Ati mambo ya chai sio yake.
Pia mtu mwenye anajua hizo marekodi acheze chai vizuri.
Mambo ya chai si yangu by the way. Kwa sababu mimi siezani. Unajua kuna watu wanajua kufurahisha hiyo chai. Nitapea either mama sita ama D, lakini sasa lakini huyo dem pia ako ready kuja kuongea kumwaga kila kitu. Yani she's ready, like she's ready.
Kama ako ready aende kwa platform yenye anajua kuuliza maswali na chai inateremuka.
She's ready.
Unaelewa?
Hata no, aliniambia ataenda kwa platform ya D cause amechoka na kumbe anafuatilizaga kumbe kila kitu hapa mpaka hata nilishtuka.
Eh.
Unaona?
Yaani JB huwa na mtusi.
No, siwezi enda kwa Boskani koma. Sijazoeana hivyo na Boskani. Unajua siwezi enda mahali penye mimi si yule mtu wa kwenda niambiwe tu ndio nimeenda kwa sababu ya ku no, no, no.
Upeleke kwa D, juu D anajua kuteremsha, anajuanga kuteremsha hiyo chai ama kwa mama
Hizi rekodi ni ndefu ni nyingi, unaelewa? Mtu mwenye
apeana hizo chai zao nimepeana.
huyo dem hana neno, atakuja. Huyu dem alikuwa best ya nani 20 years back ya JB kama kuna ma internet.
Oh, D nani?
Na huyu dem alikuwa neiba wangu.
Patia Sianam.
Unaona dunia venye ni ndogo. Sasa kuna siku JB alikuwa ananitukana kitambo, like venye nimeingia Upya ndio akanipigia simu, Mama Emma, unitaga Mama Emma. Na mimi namuita mama fulani. Unaona? Yaani hatujazoea. Sasa hata ukikatika recording mahali kwingine utasikia akiniita Mama Emma.
Mwaheaven, uko na namba ya Siana, mpigie mpe chai ateremshe.
Sasa unajua sijui nimefanyaje hii simu.
Wewe hii chai
Sasa hakuna WhatsApp hapa tena, iko kwa hiyo simu. Hebu muiteni Sainam, Sainam mtaletea tu hii chai kesho na Sainam ama na nanio.
mpatie nani mama
Either Sainam ama na Diana Rose. I think nitatumia Diana Rose.
Diana Rose hataki kushika hapo za watoto. Tumeona hiyo alikuwa
Atashika mbele JB. Huyo sijui mahali kwa kulala na nani na shemegi yake. Ukimwona mtu hapa ameandika it's true. Kwa hivyo unajua JB alilala na shemegi yake. JB mala yangu sijafikisha hapo kulala na shemegi yangu. Koma. Sijaifanya umala. Mimi nilikuwa nafanya massage. Uliza hata kuna watu walikuwa wanajua nilikuwa nafanyaga massage. Mimi kwanza hata sikuwa sana mtu wa massage. Mimi nilikuwa mtu wa kusonga, pedicure, manicure. Unaona? Hata bwanangu alikuja nimfanyie pedicure and manicure. Si kukutana na bwanangu kwa club.
Utafanya Jebaka akunye Gaymeister. Hey.
Mi naye nilikutana na bwana yangu kwa
Mambo moja
Master.
club.
Ah, watu yes, say it again. Watu wa Kisii mnajua.
Aki Diana huyu ajui kumwaga chai. Ati Mwakio anachukua madawa ya kuongeza.
It's so boring. Wanaharibu chai yenye ingekuwa tamu, wanaharibu. Hawajui kumwaga chai. Bure.
Unaona hivyo?
Hawajui kumwaga chai. Unajua chai mwagu hivyo bwana. Chai hata ukipata ya recording, unakaa chini unasikiza hiyo recording, we mwenyewe unajua kitu iko kwa recording before hata uchezeshe.
Unajua sahii ameichezesha nusu nusu ikakosa ladha.
Na kwanza unajua si eti nini, kuna vitu ziko hapo ziko za ajabu ajabu, lakini hajui kuzi articulate.
Sana.
Juu ujue hapo kuna mama mzazi mkubwa ndiye anaongea na msichana wake
About omena.
about omena, na huyu msichana wake ndiye alikuwa rafiki ya JB.
About alipatia na gorogoro na ikulipwa.
So unajua kama ni chai una explain ya watu vizuri, wananyita, wanaelewa. Sasa hapa masauti zinatoka, hujui huyu ni nani,
We, Diana, Diana.
eh? Mm? Sema.
Da.
Eh? Nyako wannabe. Mtu amedai nywele ameniwaka the Cutex, you want to be me, motherfucker. Get out of here. Unaka kama nyungu takataka hii piece of crap. Lundmeru.
Aya,
Unaninusa mkundu, unataka kunilamba guo.
ameangushwa. Aka hapo, wacha tuone hapa, wacha tuone hapa.
People so obsessed with me. Au unataka nini hapa?
Wacha tuone. Akina sijaweka sellotape Diana, nda flip kamera itanimulika.
Huyu mama karibu aniue juu ya gifts. Ni nini ananifuatafuata kwa TikTok?
Hey!
Hawa si walitoka nini? Walitoka Facebook, they were the richest. They came to harass me, kuniua. Mpaka wakanihamisha kwa social housing. I almost died.
Mpaka sijui stand zangu ziko wapi.
We
Ah, ah, wacha nikae hapo
Mpaka amedai nywele kama mimi, utafikiria ni Nyako.
sikutoi. Ebu guys, chenjini grid.
Jeez.
Chenjini grid ikuwe poa.
tuko sawa.
Tuko sawa?
Amuoni hapo chini.
Abro nyono dhoge guogno.
Sasa shida ni
Yaani grid ikuwe poa, sio hii kubwa.
stand yangu ya simu.
Msiweke hii kubwa, ile yenye huwa tunaekanga.
Wewe, nani ameleta huyu takataka hapa? Nani ameleta huyu takataka hapa?
Kawera.
Wewe Cindy, sio mimi, ni wewe umemleta wewe.
Ni wewe.
Ngoja, nimelala na kijana,
Cindy, acha mimi. Nakuwa unajua mimi sipendi kukukosea, ni Cindy amemleta, sio mimi.
sitaki kijana wangu mumuone.
Sisi nimemblock.
Eh, ni sawa, be careful.
Guys, simwekele grid ingine.
Hebu ndio najaribu kuweka huyu
Na Nyako unaniblock nimefanya nini yawa?
Wewe enda ulambe mkundu yako.
hiyo.
Ah, siwezi flip, siwezi flip.
Apologize. Nyako anakupenda, hebu unampenda, hebu muapologize hiyo story ishe.
But lazima niweke sellotape. Tape.
Hiyo siko sawa.
Madam President, I'm sorry.
Eh, lakini sijafunika kamera ya mbele.
Mimi hadi sikuwa na ubaya na wewe.
Sitaki ni flip.
Please, mi nakupenda sana.
Bahati mbaya.
Umenitoa mbali, ni venye tu ngoma ndio nilipenda peke yake. Ndio maana nilisema hivyo. Hadi sikuweka sijui sipendi Nyako napenda Kodhe.
Sema ukilia.
I love you so much.
Lia sasa.
Kuma yako ishapona.
Eh.
Bado.
Eh.
Sasa unataka nini? What do you want?
Tu unanicharaza na hadi sina ubaya na wewe. Sikujua hata na watu wananiambia umeniblock.
Mimi sijakucharaza. Mimi nilikutana na video nikasema ni sawa, fuata hiyo takataka yako, muende mkadance disco matanga na hizo nyimbo zake eh.
Ndi lia, lia sasa ndio akusamee. Lia. Si ulie.
Sinalia na wewe Kawera unanisumbua.
Najua napenda kuona ukilia vile unafanyanga mdomo.
Na hiyo takataka haiwezi construct sentence. Umetoa wapi huyo mama Taira? Akiongea una umemtoa wapi? Mnamleta hapa karibu na mimi.
JB alikuwa anataka imagine kucheza game.
Kichwa kama
Ananga adabu.
Eh, kwani haogopi?
Unaendaje kucheza game na adui?
Kwa anawezaje kutaka kucheza game na Nyako?
Aki mboka wewe.
Hiyo ni njaa ama?
Mboka wewe.
We koma.
Ujue huko kwingine labda anacharaza.
I make sense aki.
Wacha nizime stima.
Mmekuja hapa kufanya nini? We were only 400 people here. Hii watu 2,000 wametoka wapi?
Nakwambia tichi sija capture.
What do you want guys?
Nimeingia bahati mbaya imagine. Sijai capture. Shit. Na hii recording nasemanga ndakuwa naiweka on na lala darasani.
Kwani mwenye mrija hajafungua live?
Yaani njaa
Siku hizi si mko kwa mrija. Wanawake wote wanangoja mrija.
Mrija ni nani kolo?
Content siku hizi TikTok uza kuma ama mboro, utafanyikiwa. Wacha kujifanya wewe, si una nini unapeana hapa kuma, ni kama ujui. Wewe si ndio umeanza hii content ya kuma na mboro.
Kawera wewe ndio umeanza? Oh.
Kawera aliwachwa. Kawera, wewe si uliachwa na dadi?
Hey, Nyakwaki usinianzie.
Dadi alikudrop, ulifanya nini? Na vile najua nasikianga dadi ni noma.
Noma nini Nyako?
Akikuget.
Imagine Nyako tunaheshimiana na dadi sana.
Asikianga dadi ni mnoma.
Wale tunaheshimiana na mzae sana Kanyade.
Bado unaendanga kwa dadi ama alikudrop?
Acha ni drop. Si mi hata Sunday, last Sunday I was there.
Ati ananichamba, ambieni hiyo takataka aende ajizike. Sina time yake. Alikuja hapa ati yeye ni milionea na anatapia mzungu mpaka asubuhi. Eh? Afadhali niishi peke yangu ni tap tap screen nikule pesa ya TikTok kuliko kutapia mzungu mjinga, mzungu kilema. Mzungu anauza mkate ya shilingi nijikute. Si walikuja hapa wakipiga nduru, they are rich. They are rich na wanachemsha nini? Kinembe hapa the whole night. Ta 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 ta. Ng'ama nong'eyo. Situli. Cindy, unataka nini wewe?
Hakuna.
Si uende utaptap na Kodhe. Umepotea njia. Mimi ni maskini, mimi nina tap tap screen.
Mi hadi sikukutusi hawa.
Cindy, nimekuambia ulie usikii.
Nalia hadi nisikie Kawera, unataka nilie hadi nifanye nini? Basi President nisamee basi kama nilikukosea. Mimi nakupenda.
Hebu keti tukuone, hatukuoni uko mbali. Hebu keti tukuone.
Nimekaa sana nasikia tumbo ndio maana nimesimama.
Si uende ulale kwa bed.
Aisha.
Nikilala watu wanadhani niko kwa ustarehe.
Kwanza ukilala ndio utapata lion. Enda ulale alafu ulete daktari akuweke ile pipe ya vein.
Nimepata lion.
Utapata lion, imagine.
Lion nisapata saa hii tu 10 minutes ago.
Tukori dwarang, what do you want kama ushapata lion? Hmm?
Nyako msuri yawa.
Mi nimeingia live kutafuta Lion.
Wawera si unisaidie kuomba mfano.
Mi nimekwambia ulie, ukiwa hapo toa machozi sasa.
Ah, Cindy amenizoea. Mara ananitukananga, anatukana kinembe yangu, kinembe yako mzee. By the way Cindy, hiyo kinembe imepata mteja.
Ya Wanyako wetu ulianza kunitusi ati nitakulana na mabwana zangu zote.
Vile yako huwa inapatanga wateja. Vile yako huwa inapata wateja.
Mi hadi
Hebu nisikize, hata yangu hiyo kinembe yangu ulikuwa unadharau, iko na mteja. Usiwahi tukana mtu hii app. Malipo ni hapa hapa.
forgive and forget. It's written in the Bible that forgive seven times seven.
Cindy umenizoea.
Nyako you are faithful.
Pigia Kode simu akuje mfanye tap tap.
Mi hata sina namba ya Kode.
Amenizoea. Now, what was necessary? Cindy anajua ninapigana na huyo mama. What was necessary? Atengeneze video. See, that video was directed to me. That is a sarcastic situation where somebody is sending you a message indirectly.
Hapana, mi niliingia tu live. Niliingia tu live.
Si ndio guys?
Nyako anachukuanga vitu positive. Ya wajana mi yako downstairs, wacheni kunisumbua.
Cindy haunipendi. Cindy haunipendi. Hata Mwiti alisema haunipendi. Huwa unaongea na Mwiti kwa simu. Mwiti aliniambia haunipendi.
Hey, yawa mi sijaiongea na mtu kwa simu.
Lakini kumbuka, for you to live a good life, it started somewhere. Think about that.
Yeah, you hold my hand and I don't take it for granted.
For you to live a good life on this app, ilianza mahali.
Yeah, you hold my hand. I know. Oh God, Cindy.
Guys, I forgive people, but I don't forget. I forgive always, but I don't forget. Na mtu siwezi kucross nayo barabara kwa hii app ni watu watatu. Eh? Huyu amekuja hapa tata kale kamchawi kale kamkamba wa nini? Kale kamkamba na Big Chieta. Those are a no go in my life on this app until I die. Until I breathe my last.
Nyako ulikuwa unaingia live unanisifu, unasema mi sina roho mbaya. I can't compete with anyone. Hi Candy.
Wako wengi but au ni top 3. The people who frustrated me the most kwa hii app. Au watatu. Wako wengi. I can't count them all. I can only mention au watatu. Will never cross my path on this app. Will never. Trisha. Trisha, ushaingiziwa mimba ama bado? Umepotea? Siku hizi haukuji tap tap. Trisha amehama TikTok.
Anakuanga.
Yeye ukuja lakini hakujangi kama kitambo.
Si aliolewa na mtu ako na pesa.
Sasa ukiolewa unawacha kusocialize.
Aliolewa na someone who is millionaire.
Ah. Mimi guys, mimi niolewe nisiolewe, TikTok siwachani nayo. I have to socialize with you guys. The fire must keep burning. Hakuna kutoroka. Mtajuaje naishi vizuri nikitoroka? Mtu akiolewa anatoroka, nijikute.
Guys, acheni nikojoe, mniangalilie simu.
9:30 anacheka. Ni Ramadhan. So watu wa Ramadhan hawakuji TikTok.
9:30. Thank you. So tunacheza game mama. Watu wamejaa hapa. People three, almost 3K. Mnataka nini hapa guys? Mimi sijazoea na hii audience. Hii audience pelekeni kwa Cindy. Cindy is the celebrity of the moment. Na kwa huko kwa Mrija. Eh? Hii audience, hii viewership patieni Cindy. Me I don't need all. I need 300 people. Tukienda sana 500. Hakuna addition nina address. Putin, nitumie gift up. Hebu tucheze game, mvae mamask zenu. Watu waniondokee hapa. Watu wamekuja hapa udaku.
Hi Team Kawira, tap tap for me guys.
Haya, naomba mhame, mhameni mwende.
Team Kawira, tap for me guys. The tap, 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 tap. Taps guys. Anything triple guys.
Guys, anything times two, anything times two.
Shelton huwezi nirushia hata kitten moja.
Anything times two.
Kitten ni ya
Anything times two.
Ni ya 7K coins.
Anything times two. Anything times two, guys.
Anything triple guys.
Anything times two. Thank you. Anything times two, guys.
Thank you Shelton.
Anything times two. Anything times two, guys.
Si leo nirushie kakite nilale na miguu.
Eve, hi.
Tap for me guys. If you don't have a gift, just tap for me guys. If you don't have a gift, just tap guys.
Aya, vaeni mask.
Tap. Hizo tap zinachezanga.
254, thank you. Dr. Nyako sasa. Hebu vaeni mask.
Tap guys, team tappers.
Vaeni hiyo.
Hebu acha niweke wifi on.
Vaa hiyo mask nani? Cindy. Alafu utafute Akothee kutumie.
Hi baby.
Alafu utafute Akothee kutumie universe. Akothee is a billionaire. Unasimpia mtu hata hawezi kukupatia mkate. Mkate ya kata. Ati una simp.
There's one rose everyone.
Six roses guys. Thank you.
Mnisaidie rose moja moja.
Network yangu ndo inasumbua, poleni.
One rose guys, one rose.
Guys,
Haya guys, tunaingia times two.
Rochelle, thank you, Kelly, thank you.
Guys, roses.
Akothee jawuoro ok nyal miyi kata chumbi.
Guys, three more roses guys. Tufungueni triple guys.
Guys, times two, times two, times two, times two, times two.
Three more roses guys. Kama mimi niko nyuma. Three more roses guys. Tufungueni triple teamwork.
Guys, tunaingia times two hapa.
Thank you Miss. Thank you Liza. One more rose guys. Rose moja ya mwisho guys. Rose moja guys. Teamwork. One rose guys.
Hi.
Ah, aki mmetuma late.
Teresia, thank you.
Mmetuma late teamwork. Come on. What
Aya, times two guys. Anything will be doubled, anything will be doubled, anything will be doubled guys.
Guys, use the speed.
Anything will be doubled.
Guys, let's focus.
Anything will be doubled guys.
Mwaga dani, sinicheze.
Times two, times two, times two, times two, times two, times two. Joy girl, I love you back.
Guys, just keep tapping guys.
Alice, thank you so much. Dream Chaser, thank you.
Tap for me guys.
Guys, anything times two. Joy girl, thank you. Anything times two, guys. Times two, times two, times two, times two.
Guys, let's focus guys.
Guys, lion, lion, lion.
Times two, guys.
Hi Shelton. You see how beautiful I look?
Times two.
Tuongeze mtu mmoja.
Nani? Unaongeza nani? Usiongeze hiyo takataka hapa.
Acha niangalie.
Hiyo takataka inapika boflo jamani. Usimuongeze hapa. Akatafute mchawi mwenzake waendelee kuniterrorize. Mungu si Athumani guys. Hey. Mungu si Athumani.
Hi guys. I'm so beautiful. Hey.
Wakosane kabisa na wapigane wauane, hainihusu. Guys, keep tapping, keep tapping, keep tapping.
Keep tapping. Teamwork. Tap tap guys. Hizo taps zinaongezanga coins guys.
Just tap.
Keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping. Nani? Naongelelea tata kichwa nyungu. Hakuna kichwa inakaa kama nyungu ya mganga. Guys, keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping. Mama Taira. Keep tapping, guys.
Team tappers, let's tap guys, let's tap. If you don't have a gift, tap zinaongeza.
Guys, you don't like somebody and you move close to those people. Kwani watu ni wagonjwa kwa hii app? How do you move close to somebody you don't like? Somebody you almost killed. These women almost killed me through bullying.
Mi aina hakuna mtu anaweza nibully hapa. Mi hata mtu anibully hadi nachukua inatoka huku inaingia huku. Sijui niko na roho gani guys.
Sasa wewe unabuliwa nini na wewe uliweka kuma yako online peke yako? Mi kuma yangu sikuweka online peke yangu. That is the difference. Wewe hata haiwezi kukuuma, wewe sijui ulijieka huko. Itakuuma aje sasa wewe? Ali Samson two gloves. Joy Girl one glove.
Thank you so much.
Cindy wewe ulikuwa unauza. So you don't care. Me I care. 'Cause sikuwa nafanya hiyo biashara.
Guys, mnacheka nini yawa?
Aito chunyi ng'ich, an chunya ok ng'ich. Chukueni game.
Sasa nachoka.
Guys, taps and roses guys.
Tap and roses guys. Team tappers, let's tap teamwork. Let's tap guys. If you don't have a gift, just tap and share. Tap and share to someone mwenye unajua anaweza tusnipia guys. Tap and share guys. If you don't have a
Guys, keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping.
tap for me guys. Tap for me my
Keep tapping. Aya, anything times three, anything times three, anything times three.
Guys, times three guys.
Anything triple, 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 guys.
times three. One money gun itakuwa mara tatu. Anything times.
Use the speed, baby.
Ukiona Jennifer umlete. Ukiona Jennifer umlete.
Guys, tap for me. Tap for me guys.
Guys, triple, triple, guys, triple.
Anything adat, money gun, lion.
Triple. Anything will be triple.
Elini yawa.
Anything itakuwa mara tatu guys. Hadat guys. Anything aki times three guys yawa. Anything guys. Oh. Yawa guys.
I can't sit for long. That is the problem.
Guys, keep tapping guys. Hadat, anything, keep tapping for me guys. Tap and share. Share to those people wenye wanajua ni magifters wangu. Unajua mi siwezi share. But you can share.
Guys, keep tapping. Keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping, keep tapping. Tapuru, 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 tapuru. Nyako always right.
Guys, tap for me guys. Keep tapping for me guys. Tap, tap for me. Tap. Finya hiyo tap guys. Shikilia tu simu unafanya kidole tu hivi hizo taps. Six roses.
Aya, five roses.
Rose moja moja kila mtu. Watu watano guys watupe rose moja moja guys.
Five roses, guys. Five roses, five roses, guys. Five roses.
Guys, one rose everyone.
Tufungueni triple tunaweza pewa hata guys.
Five roses.
Tufungueni triple guys.
Five roses. Thank you, Dankeschön.
Roses guys. Roses za kitu watu watano. Thank you Liza. One, thank you. God bless you. Roses guys.
Guys, three more. Eileen, thank you.
Thank you. One more rose guys.
Guys, one more rose.
Roses guys, teamwork. Roses, teamwork guys. Tufungueni triple yawa. Roses guys, tufungueni triple. Thank you Miriam.
Nikae ni focus.
Roses guys, roses. Watu wawili guys watupe rose moja moja.
Get ready for times two, guys.
Guys, rose.
Guys, one more rose. Thank you, Jennifer.
Ya mwisho, aki guys.
Get ready for times two.
Aki guys, mmepata.
Hatujai kuona na mwanaume, because how will a sane person even think along line ya mtoto kunini na sasa umeleta hii umbwa imetoka kunitusi saa hii na niambia nataka kukua yeye.
Hebu mdrop.
Kwani JB uko na vita na kila mtu.
Imenitusi,
Hebu mdrop tafadhali.
toa, ananitusi, alikuwa ameniita Tizian, tena umeniita kwa hii takataka.
I'm not in the mood. Hebu mdrop.
Like seriously. Takataka inaniambia inataka mimi nikue yeye.
Huyu anataka nini hapa?
Like mimi nikue wewe Nyako, like seriously, wapi kwa wapi? Kama ni kunyoa umenyoa juu yangu. Nikue mimi nikue wewe aje? Kama
Tizian, hebu mdrop ama ni wadrop wote alafu urudi.
hiyo ndio inasalimia watu asubuhi na jioni huko huko Telegram.
Enda huko.
Nani anataka kukua Nyako?
JB, mimi nitakusaidia. Mbona unapigana kila mtu?
Kwa nini wewe nani King, nani King Tizian?
Kwa Cindy amenitusi akajitoa. Tena mimi naona unani request, mimi nakuchukua mnakuja pamoja. Like serious?
Eh, nimeona wote, so I was like maybe mko sawa. Sikujua mko na issue.
No. Na and we talked about this yesterday.
Who?
Nilikwambia huyu na Mwakio, anybody else I'm okay. Lakini una Mwakio, na let me tell you, mimi kama Nyako kwanza kunitusi kwa Cindy, sikuwa na ubaya na yeye.
Jesus.
Eh?
So umekosana leo?
Ametoka kunitusi ananiambia ati mimi ni wanabii wake. Like who wants to be Nyako? Seriously?
Aya, ni sawa basi, acha nitakutafuta.
Hata watu wangu wanakuambia ukome. We talked about this yesterday. I think umeanza kupanaka ka spirit ka violence pia.
Ay, no. Mi sijajua. Sijajua.
Umeanza ka spirit ka violence.
Sipendi.
Sikudanganyi.
No. Sipendi hata mi sitaki kufanya hivyo, but ni sawa.
Aya, cheze best of three basi ni nini? Tuma cheze tatu niendelee kwanza.
Oh my God. Ulikuwa chai ama?
Na let me tell you Tizian, ukiita mtu wanakuona. Unaona mimi umeniinvite, singeenda, singepata time nichungulie nani uko na yeye. Lakini yeye alikuwa na time ya kuona it is me.
Eh, juu nimewaita same time.
Unaona? Unaona venye uchokozi inaingia? She has time kuniona mimi ni nani. Mimi sikuwa na time kumuona.
Eh, watu wake wamekosana hii hapa.
Triple guys, tap tap guys. No, guys, triple.
Guys, ndio najua kila mtu, sijui kama mimi watu wangu naweza mobilize msipende mtu. Ati mnasikia watu wa JB mpaka wanakasirika, si JB mwenyewe.
Ah, wamesema tu ukome. Watu wangu hawatusianangi, watu wangu wote wamesoma. Unafikiria ni nini? Hao watu
Ah, unajua kenye nasema ni your people put your interests first. So wawezitaka ulete, that's love.
yeah, they don't want. Yeah. Thank you. They don't want watu wangu hawapendani. Guys, triple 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 nani atutuakie hapa sasa hivi?
Kami, Tinafik, welcome in.
From 1000 lazima utatuak. From 1000 emoji.
Oh my God. Kami! Thank you, Kami.
From 2000 unatuak.
Welcome in.
Unasikia Tizian?
We.
From 1000 2000.
Hizo deni za watu wanne. Sasa hapa nikitoa peke yangu na kaji shua.
Yes, you will. You will.
We JB, we.
You will. You will be entertaining my gifters.
See, utanipea filter.
Wacha kuna entertain my gifter wangu.
Yes, when we are three or four, give us that one. I will talk for you.
No. Even when you are alone.
No, when I'm alone, no, I'm shy.
Hey, kwani hao wengine ndio wanakufanyia
I am shy. I am a shy man. Kindly. Nipe tu filter.
guys, people
Guys.
Ile the nini of that recording. Unajua kuna mahali una target, unasikia hii kuna hii msengenyano, kuna mahali inaelekea. Sasa yeye bado ana record everything. Ati alifanya yeah, recording ina bo.
Recording ukitaka una nini? Sijui, hebu niangalie, hebu ngoja kwanza niangalie kaa kuna ingine hapa tamu.
Yep.
Wacha waseme siku utalala. Ah, unakaa poa sana. Ah, asante dada. Ah, ale, nimefurahia. Nashukuru.
Eh, niko na evidence, case number, tarehe, control code na time yenye mtu aliripoti Big Daddy kwa ICE. Yaani nikakumbuka vile niligeuziwa hii chai.
Unasikia vile hiyo chai iko tamu?
Nataka mpaka iendelee. Ehe.
Unasikia vile hiyo iko tamu?
Hey.
Hivyo ndo vile chai ureko unatafuta ile kitu yenye ni yani inaitwa the heart of the thing.
We? Mhm.
Unaona? Ile chai yani chai, utamu wa chai ni huo.
We?
Mm? Si ati unapick tu ati unakuja kuonesha watu sijui nini.
Yeah.
Mm. Hizo haziwezekani and it's very clear too. Hebu nione kaa niko na ingine hapa.
The cream de la cream, Lucy.
Yeah, lazima uone vile una select vitu.
Ushatumanishiwa recording Adana. Recording imelanda
Ndio hii hapa, niko hapa kwa simu yangu naangalia simu, ningoje kama simu ni recording inakuja guys.
ama ina load, iload kwake then ndio ianguke kwako.
Si hiyo ndo ninangojea sasa, tutasemaje? Si na wewe pia si unisaidie kwa hii nini situation. Why you not being a good friend?
You are supposed to be supporting and consoling a friend while we are patient together. Now you are not helping the situation. Ah, sasa hii ni maneno gani?
Yaani pale kwa hiyo recording na nishanusa hakuna kitu, lakini ni sawa.
Ubaya wako ungojeangi useme ukweli baadaye. Si unajua kuna zingine za baadaye, mbona ni haraka?
Ah!
Ni nini mbaya na wewe?
Kwa hivyo ningojeange saa zingine eh?
Za baadaye, baadaye is also a time jamani. What is wrong with you?
Oh, sawa. Ah, pole kwa kufungukanga roho haraka haraka. So yai, you know we smell bullshit from afar. Waridi. We smell no, no, n, no n. But anyway, we ebe, kwani niko wapi?
Ah, koma. Umefika wapi?
Hapana.
Kwani umefika wapi tena na wewe? Ah, ah.
Ah, mimi nangojea recording. Hapana, ina load maisha tu, ina load. Acha tuone ni nini ndani iko. We anyway, kama itakuwa ni ngumu tu ama imeshatumwa. Diana vile amemute guys, ni kama imetumwa. Eh, Diana anasikiliza guys, acha tusikie. Mafudhi, recording ishalanda. Eh, aya. Haya, Banis. Kai. Facial expression ni kama mambo ni mbaya. Aya. Anyway, meanwhile, ebu acha nipatie Yannick advice, not really like advice, acheni niambie Yannick vile TikTok ina wakingi. Yannick, umetoka team bipolar. That is what happens when uko kwa groupings. Lazima mtakuwa na misunderstanding and yani lazima kuna saa ile mtagongana. Saa ile mtu anatoka kwa a certain group, kuna wale watu wenye wanakujanga kukuchia, and I'm not afraid. Unaona vile leo live yako ilikuwa imejaa, kulikuwa na DDM, kulikuwa na yours truly, kulikuwa sijui na kina nani. Hivyo ndio ina happeningi, lakini hawa watu watakuja kukuchia for only 3 days. After that utakuwa hapa kwa hii TikTok independently, nobody will care about you. Hakuna mtu mwenye atashughulika na wewe Yannick. That is the bitter truth about hii TikTok.
Wacha Yannick alifungua live.
Ya alifungua live akahost akina yours truly, akina DDM, sijui akina Sakena. So nilikuwa tu nataka kumfundisha vile hii TikTok inakuanga, unanielewa? Oh, sijui akina Shixmwa. That is the bitter truth by the way, Diana Rose. Hizo ndio vitu zina happeningi. Sa ile umetoka in a certain ka group, alafu upate kuna wale watu wenye hawasikilizani. Sasa unajua kwa hii TikTok kuna kuanga na marafiki, kuna those people wenye wananipenda, kuna wenye wananichukia. Same to you Diana, unanielewa? So unapata that ka group kenye sasa kana kuchukia, ako ndio kanaenda, unajua ulitublockingi bure. Imagine those people watakuwa there for only 3 days, and that is the bitter truth about hii TikTok. Hizo siku zingine utabakia na two viewers, one viewers, nobody will even, hakuna mtu mwenye atashughulika. So if kama Yannick anafikiria ati sasa akiona sijui wakina nani anafikiria, yani hii TikTok ina movingi kama wave.
So alikuwa anasema nini kwa hiyo live?
Nothing, ni kumchiachia tu. Hata mi nilipitia pitia pale nikamsalimia, but mimi sikupanda guest. Hizo ni vitu zenye zina happeningi kwa hii TikTok.
Unaelewa? Mm.
Mm.
Ya, hizo ndo vitu zina happeningi kwa hii TikTok. Anafikiria ataona akina USP tena.
Ameanza ameanza visibility tour.
Zinaitangwa visibility tu woi. Akijua vile hii TikTok ina wakingi Diana.
Mpatie siku 3 atabaki na viwa 12.
Eh, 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 eh.
12. Mm.
Unapatanga wafuasi wengi wa kuku congratulate. Utasimama peke yako sahi, at least you are going to build your own platform. Sahi hakuna mtu mwenye anakukazia, sahi hakuna sijui utapata mawaidha mingi hivi.
Hey, hey, umesema aliku eh,
Sahi ni ile masaa yenye atapata mawaidha kama mawaidha. Baada ya 2 days, 3 days, uko hapo unang'ang'ana na live yako peke yako, utakuanga tu unawasalimia.
we mm.
Ukiona ni mafudhi amepita, unamsalimia. Sasa hata salamu anaisikianga huko hivyo akipita, ana hata time ya kukusalimika tipoa sana. But hii ndio TikTok. Anyway, umesikiliza hiyo recording, Diana?
Mm. Koma,
Ai,
iko wapi? Umeiona? Mimi nimekutana na rekodi, nimekutana na rekodi ingine hata nikaibika.
sini
Nimeshangaa hii rekodi imetoka.
mimi nimeona vile umekunja uso tukafikiria recording imelanda.
Ameniambia No, there's another one that I've just been sent, another one that is disturbing. So huyu ameniambia nimpatie one minute.
Hey, mwadhani unaona hiyo recording ni kama inakuja.
Itabidi tukae tu, itabidi na alafu nikasahau nikasave jina ya Mwabingwa Tisakina. Eh, yawa, wach matek manade hawa wanawake Waswahili wasinisumbue. Nimeinaandika, nimesave jina yake kama Mwabingu Mwakio Sakina.
Eh, meaning bado unapendanga tu Sakena, ni vile tu amtaki.
Nimeandika hao majoma, nimeandika Mwabingu Mwakio Sakina. Hao wanawake Waswahili majina zao zinani confuse, si eti kumpenda. I just want to put all of them in one basket. That is all.
Mhm.
Mm. Mi si eti nampenda.
We, lakini
Unajua juzi alikuja kwa platform, sijui network yako ikaribika, akaanza kuinsist kitu hata iingiani, nikachoka.
nimekuwa na bad network. Diana, mniombee tu.
Eh.
Ah, hiyo network yangu inanisumbulia brenyo manze brenyo. Yaani hiyo network no unstable network, lakini najua ni mvua ya masika. Do you know Kenya kunanyesha, Diana?
Yeah, we've seen there's a big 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 rain huko.
Mvua.
Kuleni mvua, tumekuwa sisi kwa baridi na snow yenye sijawahi hatujawahi ona, so kuleni mvua.
And let me tell one thing, wacha tufocus na vitu zetu because na nusa ni kama Mwaheaven amepigiwa na marafiki zake, maybe asitume hiyo recording because sidhani kama recording inaweza take that long.
Mm. Mm.
Inaweza kakua.
Ama ni kubwa, ni kubwa, so anaireduce
Sidhani
because WhatsApp, unajua kutuma rekodi kwa WhatsApp si rahisi.
ama he ataifanya aje? Sometimes mtu anaweza ipost aeke only you.
We, nakuuliza kwani hapa hivi nani Paulina, vile uko single hivi kumbe una safa ingi.
Kwa nini?
We, ati sasa wewe sasa itafika point na kuuliza ni nani anaweza kukutombesha.
Kwa nini?
Wala-
Ehe, mwaga hiyo.
Unajua sikujua sijaijua watu wanapenda mboro hivyo. Yaani mpaka unauliza mwanamke mwenzako kama kuna mtu anaweza mtombesha na wewe hauna mboro. Guys, how is that making sense? Eh?
Eh, noma.
Waja Paulina leo umeniambia nichoree na leo nilikuwa nimewaka moto ile kukanyaga ningekanyaga hapa leo. Ni sawa wewe umeniambia nichoree, nimechorea juu yako.
Eh, ni kuchorea tu haki.
Mm.
We Diana Rose, hebu tusengenye
But, hebu
wa mbuzi mzima aliendanga wapi?
My dear, mi nakwambia mi kama yangu sijui inatokanga wapi. Vile alikuwa ananiita kapunye.
By the way, Wambuzi mzima alidisappear.
Ai, do you know alikuwa ananiita kapunye na sahii ana matiti.
Matiti zilienda wapi?
Zimekatwa.
Kwa sababu ya ugonjwa.
Mm.
As we speak.
As we speak.
We aki TikTok.
Mm.
Akiekangwa big screen.
Mm. Alikuwa anani body shame akiniweka big screen akisema vile sijui nakaa vipi vipi, sahii hana matiti.
We. Nani huyo moderator?
Nani Ah, koma moderator huyu.
Ni nani huyo moderator?
Huyu sijui ni nini maneno gani kwa hii platform tena.
Nimejishtukilia Moderator eh.
Huyu moderator kutakii mazuri vile namuona. Ehe.
Guy, we.
Sikia. Mm. Na isitoshe. Unasikia kitu ile lugha inaitwa isitoshe.
Eh,
Unaijua?
eh.
He. Kuna hiyo.
Ngoja, ngojea nikae vizuri kwa sababu unaona hapo kwa isitoshe panakani kama pataniangusha. Ebu ongea tena hapo pa.
Isitoshe, barafu pia iko inamfuata.
Aya.
Ni hiyo ni mi nimepata from credible source. Unajua nini? Ule nani wake alikuwa anataka kuninunulia chakula lunch. By the way, huyo nani wake ni mzuri sana. Hata nimewahi ni mpoa sana anatoboka.
Eh. Aya.
Mm.
Kwa hivyo si kuzuri Diana. We
Na ule mwingine si tunasengenya.
Tunasengenya.
Nilikwambia Matakosimiti alipatia boyfriend gari, boyfriend Muislamu.
Gari akasepa na gari.
Hey, akahama mpaka kwa nyumba.
Hizi zote ni karma.
Alafu gari yake mtu akachukua akaenda kulewa, akaendesha hiyo gari yake hii mpya hii, bas gari ikagongwa, ikagonganisha na mwingine. As we speak, Matakosimiti kesi na Matakosimiti hana gari, anatumia Uber.
Kesi.
Don't you want the God I worship?
Uwe, Mungu wangu.
Eh? Unataka Mungu wangu nikutumie?
Eh, huyo Mungu wa hiyo karma, kama ni pande ya karma akitumanisha.
Mm. Eh, na nikuulize, unajua kuna mtu anaweza ingia ndani Seattle?
Eh?
Umejua the latest ya Seattle?
Ebu goja kidogo nikae kama nini, kama ninajua ya nani ya huyu mwanaume mwenye anaitwa Serenity ama ya nani?
Paulina.
Ah, ah. Huyo mwanaume na nani? Ah, ah, basi niambie.
Toka huko kwanza, toka huko kwanza.
Toka, toka, toka.
Turudi huko, turudi huko nyumbani. Get go come back inside the box.
Oh, okay. Ndio huyu mimi, ndio huyu mimi. Ngoja niingie. Nimeingia.
Umejua kuna mtu amekuwa akichunguzwa Seattle?
Sijasikia hizo fununu, lakini najua mwenye huyo mtu mwenye anachunguzwa. Ehe, kumeendaje?
Aliitwa jana for questioning na polisi.
Aya, mambo si mzuri, mambo si mzuri. Kuna mwenye ameniambia nimesharudi Rivers. Alafu Dana, alafu
Ni kubaya, Paulina.
si kuzuri.
Haya,
Unanusa Jomo Kenyatta ama bado?
Nanusa Jomo Kenyatta kwa watu wengi, unajua nini?
Mm. Ehe, sema.
Ule akiitwa for questioning, ni serikali inafanya saa hii,
Eh, eh, eh,
wanakuambia
eh,
uambie
mm.
kama unajua tu kesi zingine za watu wenye wamefanya kama unajua watu wengine pia wanadinyana, unanielewa?
Eh, mm,
So anaulizwa kama kuna watu wengine pia wanadinyana, alafu akisema anajua pia watu wengine wenye wanadinyana, serikali inamwambia basi tuambie hao watu, alafu ndio sisi tusikufinye sana.
mm. Alafu anaropokwa.
Alafu anamwaga chai yote juu ile story yenye anachunguziwa
Mm.
jela ni kama 25 years.
Wacha mchezo.
Eh, alafu
Alafu.
hebu kwanza ukishuka kwa hii live nitakutumia screenshot. Hey.
Mm,
Sasa
mm.
alienda kwa mmoja wao
Alafu.
kuambia mmoja wao
Mm,
eti kama anaweza kubali
mm,
atumie akaunti yake
mm.
ndiye apate do zingine, sijui zilikuwa zinatoka wapi.
Alafu mmoja wao akasema nini?
Never,
Eva.
never, ile never ya Curie.
Eva.
Hey.
Ehe. Wacha nikae vizuri. Akasema never ever.
Never.
Mm.
Hi Winnie, how are you doing? Akasema never. Alafu
Eh.
huyo akamwambia eti nimefanya so hard kukaa hapa na kufanya vitu zangu yenye sitaki kukuwa involved na shit yoyote.
Aha.
Mm.
We sasa eh,
Ukata, tega sikio tena kupatia ingine tena.
Dana,
Mm.
unaweza chani breathe in kidogo?
Breathe, breathe, breathe. Pumua.
Sawa. Ehe. Ai, mambo ni mob. Ni kutamu.
Sasa
Mm? Tena.
kuna huyu sasa, kuna mwingine
Eh.
ah, madam, sijui nimpe jina gani, ngoja.
We.
British Colony. Nataka uniite na usiniulize ni nani. British Colony, umesikia?
Thank you 911. British Colony.
Sasa sikiza, sasa British Colony,
Eh,
si unajua alikimbia
eh,
akaenda
eh,
akashtaki
eh,
ati pale nini pale Kisii kuna bangi gushi. Unasikia?
eh,
Alienda akashtaki ati Kisii kuna bangi gushi. Unasikia?
eh, eh,
So British Colony vile alienda, unajua British Colony hakuenda peke yake,
eh. Alienda na mabeste.
alienda na American Watemu, eh?
Ehe.
Alafu tena akabeba miraa za kutoka Central.
Mhm. Sawa, tuende nalo.
Sasa shida ni kwamba saa hii unajua hata simu ukinini sana ukifinya finya simu sana,
Mm, mm, mm.
simu ina hang
Na ina overheat at the same time.
na ina overheat.
Yes.
Sasa unajua kitu ilifanyika,
Niambie Diana. Chekesha kwanza, chekesha. Ehe.
British Colony
Eh,
alitumiwa barua
ehe.
aende ajieleze vizuri.
Ala.
British Colony vile alipata barua,
Mm.
ujue yule pia barafu imemfuata.
Uhui.
Unanisikia?
Yes.
Eh, so tuko hapo. Na kumbuka tukitoka Central
Eh,
tulifuata Singapore, tunaelekea Singapore, tukapitia Central, tukaenda Nairobi na tukaenda Marsabit ndio tukafika Singapore.
eh, mm, Ehe.
Hiyo ni mara ngapi?
Mara tatu tuka nini?
Kwa hivyo barafu ikazidi kufreeze kwa sababu barafu ikaanza kufungua yani barabara vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa imejua vile vitu zilikuwa zina sasa. Unasikia?
Ehe.
Yeah.
We?
Wacha ni block huyu Keridan. Enda ukajipanue matako huko umbwa hii. Atitoa Central hapo. Kwani Central ni ya kwenu?
Huyu elewi.
Mjinga. Umesikia?
Ehe.
Yeah. Lakini hebu tusengenye tena kidogo.
Sengenya.
Unajua.
Mm.
Original copy
Ya hiyo story yote.
ili Ngoja na nakufungulia chai nyingine. Sikiza, kaa hapo kando ya box kidogo.
Mm. Mhm.
Original copy,
Niko kwa pavement.
Original copy
Mm.
aliniuliza
Mm.
nimpatie
Mhm.
kikombe na chai na sukari
Mhm.
kuhusu ile breakfast yenye nilikunywa siku zingine zilipita hapa.
Ehe.
Nimetumia original copy. Hayuko sawa.
Wacha mchezo. We, ako mbaya zaidi.
Mm.
Eh, Diana.
Mm.
Sasa anaweza nini barafu anytime.
Sasa unajua yeye
Eh.
si barafu ikimuuliza maswali si unajua lazima ajibu.
Eh.
Mm. Hebu nitoe huyu ati kweli dia yuko sawa. Acha ni block umbwa. Oh, pole pole, ui, haki ya Mungu, pole. Kumbe unasema unakubaliana na mimi. Ui, Nyasaye uora, yani niko sensitive aje. Haki nakwambia Paulina, mimi ni menopause, nimemtoa juu si, alikuwa anakubaliana na mimi.
Eh, umemtoa block. Nuru, umetoa Nuru.
Pole Nuru. Hey, hey.
Hey, toya, pole Nuru. Eh. Saa zingine wekanga hizo maalama za dukuduku next time. Ehe. Na tu full stop. Ehe.
So ujue Paulina, hii kelele imekuwa ikipigwa hapa hivi, hii kelele tumepata sana hizi masiku zilizopita,
Mm. Eh.
haikukuwa bure.
Aya.
Umesikia?
Eh.
E, na hata hiyo story ya ati oh, mimi naweza nikaingia kwa mtu saa yoyote. Koma.
Ah.
Ni kelele tu.
Umepata?
Eh, nimepata, nimefahamu. Wa ina hiyo hizo zote zinatoka ni mtu tu insider Dana.
Eh, kwani ni kesho? Sasa vile walikataa kumsaidia, si alikuja kuniambia. Na nini British Colony pia alipata barua last week, sijakwambia. Nimekwambia
Haujaniambia
kuna mtu amepeleka British Colony kotini.
kisa na maana,
Eh, Paulina.
mambo ni mengi. Gracious anasema I love your earring. I like your earring.
Oh, thank you Gracious Rose. Thank you so much. Na nini? Bado tunangoja recording mpaka saa hii.
Si nimekuambia mi I smell bullshit Diana. Si nimekuambia tu from the word go amepigiwa na marafiki zake akaambiwa situmanishe recording. But do you know what Diana Rosa? Kila mtu anajua mahali kiatu yake imemfinya. Kila mtu apigane tu kivyake. Thank you.
Hapo so, mimi mwenye ameandika hi D I miss you, wacha tu scroll. Watu wa kutumisi, unajua imesemekana hatuna wanaume, hebu tuangalie.
Ebu acha pia mimi nikusaidie kumchungulia ki Diana. I think
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.